Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
The president kuna vile ameanzisha commission ya kureview CBC na ameinclude watu kadhaa. Ameinclude ule VC wa Kenyatta University ule alikuwa amekosana na Kenyatta.
Mm.
Nakumbuka Uhuru jo pia waga mtu wa ajabu sana.
Mm.
Ngati kuna land Uhuru alikuwa anataka, ule VC wa Kenyatta University akamwambia zijo.
Mm.
Uhuru akamwambia jo jipe shughuli. Ulicheki hiyo story?
Yeah. Mm.
So VC kuna vile nani amemweka kwa hiyo committee ya CBC. Alafu kuna pia kabuda fulani alikuwa ameshindaga award the best teacher, yeah, in the world.
The best teacher in the world. Mm.
Yeye pia iko kwa hiyo commission, unajua?
Iko na Tibichi or something.
Yeah, Tabichi.
Tabichi.
Yeah, so yeye pia iko hapo.
Eh.
But still mi nikisikiaga juu ya CBC of course, nakumbuka jo kuna siku moja Ian, sijui kama unakumbuka siku hiyo ya je inaitwa Rapture ilikam hapa jo ilikuwa inalia juu ya CBC jo.
Mm. Mm-hmm.
So sijui tuanze, wacha tuanze na wewe ukijifungua roho jo.
Mm. Mi lazima nifungue roho jo.
Unachukua CBC aje? Yeah, so CBC ni poa ama ni mbaya?
Eh. CBC mi sioni ikiwa mbaya. Mahali nakujia ubaya ni mahali penye imefika chakula ni bei kali, lakini hatuwezi nunulia walimu. Jo, hatuwezi lipa school fees na tununulie walimu.
Yeah. Kwani unanunuliaje walimu chakula?
Because wamekuwa wakitime jo. Unajua walianza poa.
Yeah. Yeah.
Watoto leteni viazi moja tufundishe kupika, anakata vizuri, anaonyeshwa kupeel. Ikafika mahali wakaona na hizi viazi zinaweza kuwa biashara. Wakaanza kujeni sasa na viazi za 40 mpaka wakaanza kupatiana conditions jo you guy. Alafu punde si punde, unga ikiongezwa kesho mtoto amekuja, tuliambiwa tulete unga.
Yeah. Yeah.
Unaambia mbona mliambiwa mlete unga?
Hadi wanaenda na what's trending, eh?
Hey, jo, ni trending topics jo.
Yeah. Yeah.
Sukari ikiongezwa kesho mkuje na sukari kuota kuota. Teacher anakuja na ndoo jo.
Yeah. Yeah.
Sukari itakuwa inakaa hapa sasa. Mtaambia wazazi sukari hii ndio ndoo ya sukari.
Mm.
You guy, ikafika mahali mpaka sasa we are buying cakes for couples jo.
Yeah.
Watoto wanaambiwa kesho mkuje na keki. Kumbe jo teacher jo manzi yake ako na birthday jo. Na wame specify Black Forest ndio mkuje.
Sasa yuko anataka ka White Forest fulani komeget kutoka kwa Ian.
Yeah, juu siku hizi kwanza stori za birthdays, eh?
Eh.
Siku hizi lazima ufanyie mtu wako birthday na keki lazima iende kwa class.
Yeah.
Eh,
Hizo ndio maupumbavu zina happen na hizi chuo za saa hizi.
Mm. Mm. Mm.
Cause one thing ni sisi tukiwa chuo hata tulikuwa tunajua birthday ya each other.
Ah.
Wewe ulikuwa unajua birthday ya Raya ama?
zi.
Sikuwa na mezea. Sikuwa na mezea.
Yeah, so siku hizi kumekuwa na hii ujinga ya birthday ya mtoi wako ikifall kwa siku watu wanaenda chuo, lazima ka birthday kafanywe tu.
Mm. Mm. Lazima, lazima.
Yeah, alafu unajua hapo ndio poverty stand out. Unajua poverty stand out jo.
Mm.
Mm.
Cause utapata hizi family ziko well off.
Mm.
Mtoi akiwa na birthday jo, Jaden akiwa na birthday.
Mm.
Tunajua
Ah.
Mm. Na Shanice.
kakeki kanaletwa kazuri, yeah, Shanice jo.
Eh.
Mm.
Yeah, we saa hiyo jo.
Tiramisu.
Yeah. We saa hiyo jo budako jo anapambana na maisha. Unajua kuna watu wanaishi na kuna watu wanapambana na maisha. Unajua, because unajua si take for granted jo.
Eh.
Unaweza kuwa unapambana na maisha jo. Kila siku ukiamka uko, afadhali Mungu nani nimeona leo.
Eh, eh.
Vile shida zilinitandika jana sikuwa najua.
Eh. Eh.
Yeah, so hiyo time alafu watu wanataka utokee na keki. Ya, hizi ni upumbavu
Eh.
Na wanakuambia sio supermarket.
jo.
Mm.
Eh, dude, not wrapped.
Yeah, jo.
Mm.
So lazima tuulize hii raya jo.
Mm.
So
In a box.
Eh.
watoi wako washaenda na keki chuo?
Ah. Watu wangu washaenda na keki jo. Mi nilifanya uchunguzi, nikajua hii Black Forest inaenda wapi jo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumbe,
Zizi, kabla tubonge jo hii Black Forest ya CBC. Wacha tubonge tu juu ya keki ya kawaida.
Mm.
Keki ya kawaida, mimi waliambiwa, walikuwa na birthday juzi.
Hakuna mtu wako ashai celebrate. Yeah.
Mm.
Wakaambiwa?
August.
Yeah.
Mi niliwaambia tu endeni tu mwambie mlifanyia birthday kwa nyumba.
So yeah.
Eh.
Na walikuwa wamefanyia kwa nyumba kweli?
Ah, hizi jo kiraya jo. Niliwaambia nyinyi mtakaa mkijua.
Your father is from the ghetto.
Jo, niwanunulie mkate kila siku alafu mnataka bado keki.
Ukatoleza za ovyo.
Lakini vile umesema hiyo biashara ya nini birthday chuo haibambi.
Mm.
Yeah.
Haibambi. Juu inafanya watoto wetu tunakuwa depressed.
Yeah.
Kasipofanyiwa birthday chuo, self esteem inarudi chini and then unajua bado tuko era ya mchongo ano.
Yeah.
Kana chongolewa, budako hana bei ya keki unapata. Jo katoeka amekuja jo kanaangalia mbuyu design.
Unafanya naaibishwa.
Work harder.
Ulinizaa bila mpango. Watu wengi mpaka wana question wazazi.
So unaona ati imefika level mpaka mtoi wako anakaa chini na wewe, ati kina unaangalia madhake iko like, ah, acha niambie huyu msee tuko nafundishwa chuo ya kupanga uzazi.
Mm.
Ati, "Dad, let's talk about contraceptive methods. So which ones are you using?" Unajua like, kuremind jo usiongeze watoto hapa jo.
Watu wengi sasa ndio wana question nini yao ma parents.
Yeah.
You guys, sababu kila kitu siku hizi ni leta leta leta.
Mm.
Inafika mahali mpaka hizo chuo za huko Ocha wanalishwa mpaka mbegu jo, you guy.
Yeah. Oh.
Alafu after 2 weeks unaona jo mwalimu jo anafanya jo planting. Na nyinyi mnapitaga hapo daily jo.
Yeah.
Walitishwa
Unaona mwalimu kwa shamba shape up.
Yeah.
mkimaliza after 6 months mnaitishwa fertilizer tena. Watu hiyo.
Yani
Mnaenda na pesi yake.
Na pesa yake.
yuko rada na nyinyi kabisa.
Eh.
But ina make sense jo. So Mr. Ian, mtoi wako ashai have birthday chua mazi?
Mm. Na no.
Kuzua ni unajua hii raya ni baker.
Wangu alijoin April.
Unajua hii raya ni baker jo. Inapika keki mzuri sana.
Oh, hii raya basi iko na bahati. Si ndio hatuna bahati jo.
Yeah. So ndio lazima niulize 'cause yeye anajua natambua tu like go ask your dad. Dad. Yeah, so haujaipeleka ka keki?
Yeah.
No, nimepeleka za wase wengine.
Oh, okay.
Hizo over 6 in the morning.
Yeah.
And please, please, please ufike hapa by 6.
Oh, no.
Mapero, upewa pressure.
Yeah. Oh, okay.
Please ufike hapa by 6.
Ndio ka Jaden.
Hata waonji. Nienda chuo bana.
Oh, like yeah, so inaonyesha watu wengi kuona hiyo chuo na bambika mbaya.
Hizo
Unajua leo ni birthday ya mtu.
wakidi mtaani. Mi ni hero.
Yeah.
Mi ni hero.
The cake guy.
Nyi jiwekeeni hiyo tu pressure.
Yeah.
I'm fine.
Sinacheki kozea ni biashara kwake. Wacha tu go back kwa hii Black Forest ya hii raya, 'cause hii Black Forest inakaa ili depress rapture jo.
Busy. Busy. Ni depression.
So story ya Black Forest iliendaje?
Ni depression jo, you guy. Kumbe jo teacher jo akona kadem kakona birthday. Na si ndo tuna finance.
Kanapenda Black Forest.
Kanapenda Black Forest. Sasa tutoi manzie jo, unaambia mtoi, chukua 30 bob kanunue ile keki ya kawaida. Anasema hapana, tutaanguka homework. Unauliza homework gani yenye mtu? Ati homework ni Black Forest jo. Jo.
Na bei ya Black Forest 30 bob.
Hey, you guy jo, si 30 bob jo.
Yeah.
Jo, sasa ilibidi
Hiyo chezea kasonne hapa ma. Nani?
Nini?
Nika punch.
Ian. Black Forest ka piece kamoja hivi. Like on the lower side.
I think 250 250.
Tuchwani jo.
Juu kitambo ilikuwaga, but ina depend.
Yeah. Yeah.
Ni ya Java, ni yangu ama ni ya provider.
Si? Yeah. Lakini sasa ya familia jo inalipa dollar a day.
But super ni inachezea around 200 to 50.
Yeah. Damn.
Mm.
Haya, sasa unajua ilibidi nitoboke jo, lakini nilichunguza mpaka mahali walikuwa na hiyo date.
So ilibidi utoboke. Yeah.
Ikabidi nimwambia mwalimu, wewe usiwe hivyo. Watu wanalala njaa ndio ununulie mrembo Black Forest. Na wewe mrembo huwezi ona aibu kukula chakula ya watoto.
Unasema ni masomo. Uliamua kwa mtiaji.
Niliamua kuwa mtiaji jo. Nakunywa kahawa nikiwaangalia jo. Na ni malavidavi zile za oh baby, kiraya yangu ni nakatwa hiyo. Anapewa jo kiraya.
Unaona kale ka box ni kenye kalikuwa.
Yeah. Ilibidi nimekuta
Alafu unajua nini? Kama mimi ni mwalimu tuuliza watangazaji wanaendesha magari. Ian, tolea yenye watangazaji wanaendesha magari ya kifahari huko hapa.
Eh?
Mtangazaji aina gani wewe?
You guy ilibidi jo ni kuchoma jo.
Yeah.
Huo manzi ndo namkalisha chini. Wewe mrembo usikuwa unatongozwa na walimu bana.
Yeah.
Tongozwa na watu wanaweza afford keki.
Yeah.
Usianze kukula chakula za watoto. Huu mzee ameitisha Black Forest watoto 40 tumekuja. Hata labda mko wasichana watatu na hujui. Because unajua zile ziko pale. Ila imeenjoy them ati ilikuwa ishakatakata keki. Kumbe ni hizo pieces watu hiyo wameleta jo you guy.
Na sasa zina taste different zingine. Unajua ziwezi taste zote 'cause like different bakers wana cook the same thing but with a different style, si ndio?
Mm. Mm, mm, mm.
Yeah.
Hiyo unajua ya kawaida lazima tu consult tuulize, si ndio?
Yeah, thanks.
Yeah, jo.
So
So please jo, tunaomba kama ni kutongozana, Watongozane tu na do yao walimu.
Bila CBC.
Bila CBC.
Yeah.
Kiraya.
Acha tuulize nani? The views zako za CBC.
Of course wangu hajafika like hiyo part yenye tumeanza ku give back to the school.
Yeah.
But nimeget testimonies from other parents.
Yeah. Yes.
For instance, mna chapa sembe na skuma, hamna the other ingredient ya nyake, lakini assignment ni enda upige mtoi wako picha kwa butchery.
Yeah. Yeah. Kwa butchery akifanya?
Si akipretend like, si kama anajua hizi places zote kwa laundry, butchery, I think hizo places zote zenye ziko kwa surrounding, ndio ajue hii ni beef, types of meat na nini.
Anauza nyama. Damn. Yeah. Oh. So lazima tuzile.
Na sayo kasembe kamekauka pale, unapeleka mtu, hiyo ni torture jo.
Hiyo ni torture jo. Yeah, so
Unapeleka mtoi pale types of meat, alafu narudi tu mtaani.
yenyewe so namba this is beef, this is veal.
And then unafaa umpige picha.
Yeah. Afu pia nini?
And then ukuwe na deni kwa hiyo butchery.
Hiyo ni shida. Anaweza amua mtoi wako jo fail. Either ulipe deni ama mtoi ya fail. Sasa hivyo.
Ni hivyo jo.
Anza kutolea hiyo jo. Sasa kama the ghetto rastaman usha haujambo upeleke mtoi butchery.
Hiyo, hiyo. Zi. Lakini tulikuwa tumeulizwa story ya mamaton, hizo types of meat.
Yeah. Oh, lakini wako ambao wapeleke piece
Sikupeleka.
Zi.
ama apige picha.
Zi wako ambao wapige picha. Lakini unajua bado zinachomea wazazi. Juu unajua kuna nyama mob si hatujawahi buy.
Yeah. Yeah.
Si ni beef tu mtu yeye amekula.
Yeah.
Sasa akianza kufundishwa mamaton na manini nini kwa homework, alafu anasema, "Daddy, mbona hatukulangi hizi na ziko
Yeah.
Prawns.
CBC?" Yo you guy, jo unaambia wewe ni nini?
Ati prawns.
Hata hiyo sukuma kupatikana ni shida. Hii kufunzwa kuhusu chakula hata si hatukufunzwa.
At this level imefika hii level ndio naweka rapture iko na mtu wake namcheza chini.
Mtu wangu hata anajua.
Yes.
Anajua jo.
Kuna mko kwa keja peke yenu tu mkidishi le. Tukulagi mato cheza chini je nini? Ukiendelea hivyo utanikasirisha sasa.
Utanikasirisha bure. Kwanza vitu kama pork hizo zimekatazwa hata na Bible. Soma vizuri utaona. Hiyo mfai kufundisha shule. Ni dhambi kukula pork.
Hata kuku fine.
Yeah. Ni ajue mapema je.
Mapema jo you guys.
Alafu nini? Pia sinajua kitu moja ile like CBC kwa inafaa kufanya ni kuinvolve the parents kwa the kids education. So nicheketa Magoha alikuwa anasema lazima usaidie mtoi wako kudo homework. So unajua. So Mr. Ian, wanna look forward to you like kudo homework na mtoi.
To some certain level.
Okay.
Jo mi likifika class 6 jo gidhafu ilileta shida.
Yeah. Yeah. Ulikuwa unaona maajabu.
So nilikuwa naona maajabu pa. So itafika level fulani. Nitamwambia tu, nitaambia Mode niko na yeye hadi up to this.
Yeah.
Juu pia wewe ulikuwa na mimi up to that point.
Yeah.
Vile tu uliniachilia.
Pia mimi nakuachilia.
Eyes.
Yeah.
Na sometimes zinasumbua by the way, juu actually niliambiwa likamna assignment ya draw a rat.
Yeah.
Na huyu ni mtoi wa PP1.
Yeah.
Me I'm not good kwa kuchora.
Yeah.
Madhake alikuwa anachora mayai yangu.
Yeah, pia juu kuchora.
Sasa unajua nimeingia kwa hao.
Yeah. Unaona mayai imechorwa.
Kuna kitu inatushinda hapa. And then unajua ni zile za circles, ana count, anaandika 5.
Yeah. Yeah.
Sasa naambiwa ati draw a rat. Ai.
Nashindwa sasa hii ni gani? So yeah.
And then unajua kuna look mtu yuko kuangalia like last line of hope.
Yeah. And then the last line of hope is hopeless.
Sasa aliniambia, sasa hii ni nini?
Yani ulichora?
Jua, hiyo mayai niliongeza tu to sticks. Hata sikurab kitu.
Yeah. Hata mtu hiyo kaona hivi ni tiaji.
Masikio.
Ikifika aja mtu ya hiyo joni nika 4-year-old, si ndio?
Hiyo rat. Hiyo rat ilikuwa inakaa fishi.
Yeah, je. Kipata mtu ya 4-year-old pia anakuambia hii si rat.
Hata hii si rat.
Manzee jo.
Yeah. Hapo je inakaa amechoma jo. So wangu si hufanya fanya vitu. So shida ya mtoi wangu mi naweza sema ni concentration. Akajua ki concentrate. So like hapa kuna kuwaga na ka neighbor fulani kampandre kamwindi fulani. Kakifika tu kwa mlango hivi Mtoi wangu na hiyo CBC jo ina stop hapo jo, anataka kwenda kucheza.
Mm.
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 So hapo ndio conflict imekuwa. So hata nimekuwa nikicheki haiko consistent mtoi wangu.
Mm.
So utapata dhafu kama I think last term dhafu jo amechapaka 90 jo, this time amechapaka 78.
Mhm. Mm. Mm.
So inabidi mpaka namuuliza jo kunaendaje jo, haiko consistent nacheki.
Yeah. Mm. Mm.
So like that's one of the things ile natry kufind kwake jo.
Mm.
Yeah, lakini raya ya kawaida wewe kunaendaje?
Mm. Hiyo ya kuinvolve wazazi, hiyo ni kucreate tu tension na beef kati ya wazazi na watoi.
Yeah.
Juu sasa unajua mtoi atajua mbuyu ako antirada. Juu watu wanatembea hapa nje jo with their heads high.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa napata kwa mathematics. Mtoi anasikia tu hapo.
Before CBC hakuna anay to confirm.
Kulikuwa hakuna way to confirm.
Yeah.
Labda sasa hiyo mzazi ni ka carpenter.
Yeah.
Na kanajichocha, usione nafanya hii kazi bwana, ninapiga randa. Mimi ni mtu nilikuwa napata Katoi. Hiyo kanaleta mbao, unajua uto tutoi tunakuwa na mambuyu all the time.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Alafu sasa mtoi anatumwa sasa na hiyo homework ya kidhafu jo.
Yeah.
Maalgebra jo, find y. Amekuja, baba alikuwa anapata
Atanisaidia kufind why.
Umekuja unaona hizo magedhafu.
Yeah.
Unashindwa utaambiaje mtoi wako jo. So ndio zile za nini, Tom was sent to the shopkeeper with 500.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Inabidi buda jo anatupia shopkeeper ngori. Now this one my son, you see, Tom was sent to the shopkeeper.
Mm.
So to get the answer, you have to go to the shopkeeper and ask this CBC.
CBC, real CBC.
Tuika na kitabu kwa shopkeeper jo kiraya.
Eh.
Alafu sasa akipatiwa nini za kujenga kama woodwork.
Yeah.
Unapata jua mtoi ako rada mbaya. Unajua mabudo utaka mtoi akue at least akue, unajua huyu atakuwa engineer bwana.
Yeah.
Unaona anafanya hesabu mzuri. Kumbe sasa hiyo mtoi jo anajua kufanya hiyo carpenter kuliko everything. Sasa hiyo wageni wako kwa nyumba wamekuja na homework ya CBC. Ah, baba hiyo usinisaidie. Raia za kawaida ziko, bwana ulisema huyu mtoto ndio anajua hesabu. Huyu anajenga stool hivi na miaka.
Skill ya talanta inajitokeza.
Talanta inajitokeza jo kiraya.
Iko kwa damu.
Iko kwa damu jo.
Nikaa damu ya Yesu pia ama?
Eh,
Buda Yesu alikuwa carpenter ama kwa?
eh, buda, yeah, Foster.
Yeah, ja. Na mimi naweza jichocha kama mimi yako kabuda.
Eh,
Mimi si najua familia ni kama familia ya Yesu bwana.
eh. Alafu inafikanga point, unajua pia mapero wengine wakishashikanisha rada mtoi wako anyiti kitu, anamwambianga usimsumbue.
Yeah, jo kuna ile. Yeah, yeah. Yeah. Oh, ile kumita antirada.
Usimsumbue, tunajua kazi yake.
Yeah. We see carpentry in his future. Hapo unajua shida ya Kenya ni waga the fact sijui vile kulikuwa na walami hii country, walami wanaheshimu job zote. Sisi kwa nini tunadharau jobs? Ushai notice?
Mm.
Like walami hata vitu kama bike. Ushaicheki Europe vile mabike zinatumika. Like place ka States of course hakuna space ya bikes. But Europe
Zinatumika hadi kwenda parliament. Eh.
mpaka kwenda parliament nini nini, si tunadharau bikes. Tunadharau macarpenter, tunadharau yani kuna hizi job zote zile.
Mm.
I think it's too late for CBC kuchange mentality ya wase, because you are the best woodwork guy kutengeza matebo za ajabu na design matebo hazijai designiwa, cause niko sure kuna design haijai designiwa ya meza, unajua hivyo.
Mm. Mm. Mm, true. Mm.
Kwa sure una hizo matebo sijui za China. China walikuwa wameshikanisha sijui nini chuma na mbao.
Mm.
Hiyo table inageuka table, watu wakitoka ina stretch hiyo inakuwa ni bench, sijui watu wakifanya, unacheki.
Yeah, eh. Eh. Hata keja zao by the way zinakuanga all the furnitures, eh.
So kuna vitu kama hizo. Yeah.
Unaweza ingia place upate hall and then utoke nje kumeka call kurudi ni living room na iko na every furniture juu.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
E, nini imeingia kwa wall, couch ilikuwa hapo, sijui nini zimeingia huko. Eh.
Lakini najua pia Rapture iko hapa busy anatuambia story ya ka buda fulani vile kaliambiwa find why. Wewe mwenyewe jua ulikuwa unajua kufind why. Kwa sababu unajua lazima tukuulize jo. Unajua Mr. Rapture jo. Mr. Rapture jo alienda, ilikuwa ni Wanjigi, ilikuwa
Scientist
Maina
Maina Wanjigi.
ni Maina Wanjigi jo.
Wanjigi. Maina Wanjigi. Unajua ile
Unajua kufind why at Maina Wanjigi.
ilikuwa ni noma jo. Ilikuwa ni noma jo.
Eh.
Alafu unajua mimi nilichukua CRE na tulikuwa tunavunjwa.
Eh. Eh.
Sasa nilikuwa nashindwa huyu Anatufunza Yesu na anatuona wo.
Yeah.
Alafu yeye bado ni anaombesha pale kwa parade jo. Unajua huyu ameokoka kweli.
Lakini kaa Yesu alitandikwa, kwa nini usitandikwe?
Eh? Ah, you guy jo, tulikuwa tuna expect ukitufundisha kuhusu Yesu, angalau uko na huruma kama Bible jo, you guy.
Mm. Yeah.
Tumetoka kwa commandments alafu tena tunavunjwa jo. Jo Maina Wanjigi, mimi unajua hizo ma find why nini nini.
Mm. Mm.
Sikukuwa nimeziekea maanani hivyo kiraya.
Yeah.
Juu nilikuwa nisha find why.
Yeah.
Tayari tunaishi Eastland, so I know why.
Eh.
So sina haja ya hesabu mingi. Mother tayari pia anajua why.
Eh.
We all know why, you guy.
It was poor, poor choices, poor decision making, yeah.
Hiyo story ya bike, eh?
Yeah, joke. Yeah.
Nakumbuka kuna kabike nilikuwa nako like five years ago.
Yeah.
Na it was a good way of keeping fit.
Mm.
Lakini nilirushwa wadi ingine.
Mm.
Umeamua kuharibu makende.
Yeah, Raeli kutolea hiyo. Yeah. Ukashindwa ni gani hizi? Eh?
Hey, yeah.
Yeah.
Sijawahi chukua tena.
You guy, lakini unajua hiyo story inakuwaga ni hivyo.
Jota
Yeah.
ni ukweli?
Inafunga mishipa jo.
Yeah.
Yeah.
The scientist, eh?
I keep fit kwa sababu but
Inafunga mishipa.
Nafunga mishipa saa aje.
Sikale kakiti kabai unajua kana kwa kamekalia hapa kiraya.
Mm. Mm.
Watu wanaletewa ganoma. Hizi raya zinaendaga
Mm.
Armstrong ako na watu wangapi?
nani ho?
Armstrong ule mse wa bike, huyo ride bike.
Au
Champion.
World champions sijui 10 times.
unajua sasa huyo ni kompejo.
Mm.
Hii ya hizi raya ni job.
Yeah. Mm.
Morning ako na bike.
Yeah.
Evening ako na bike.
Mm.
So hizo mishipa zinabondwa mpaka sasa
Yeah.
Mm.
hazifanyi kazi jo.
So mishipa is born unashindwa kustedi ama una steady but
Si nini mbegu jo, you guy jo.
hakuna mbegu.
Hakuna mbegu jo, you guy. Unapata mtu sasa kama ako ye ni wochi na ako na bike, haezi cheza draft.
Yeah.
Unajua zile draft zile watu hucheza mtaani mabuda. Zile umepigwa kabuti. Wewe huwezi zaa. Huyo mtoto si wako. Unajua hizo game jo, you guy jo.
Zashikana na watu wa shati.
Jo, mmecheza draft umepigwa kabuti alafu umeambiwa wewe utoe wapi mtoto? Baiskeli asubuhi, baiskeli jioni.
Eh.
Go, tusiingiliane hiyo pande bro. Wacha tu nikwambie kama unataka vita. Because unajua sasa ishafika mahali.
Ni personal.
Nipo, kwa hivyo hii anakona point hapo you guy.
Yeah. Oh, jo.
Ni kitu nishasikia before.
Lakini basa unasema CBC wasa wanafundishwa mpaka ku ride bike, eh? Watu wanafundishwa ku ride bike. Because siwezi shtuka like all forms of transportation.
Pia mi siwezi shtuka because unajua si tunaongea about normal schools, eh?
Yeah.
I don't know group of schools wanafanya nini.
Yeah.
Maybe huko ni vitu za ajabu ba.
Lakini kama kuna bike inamaanisha nani?
Kuna hii moja yenye niliona ikiwa ya utoi mbaya.
Mm.
Watu hiyo wanafundishwa swimming.
Yeah.
So chuo za kiraya wana swim, wanalala tu kwa mchanga.
Mm. Yeah.
And then wanaanza kupiga mkono kiraya, wanapiga jo, mtoto anakuja jo nguo imeraruka hapa hata imetoka swimming.
Oh. Mm.
Unashindwa hii ni swim.
Theory. Sasa hiyo ni
Watu wengi wamepiga jo mchanga makofi.
Yeah.
Swim butterfly. Zinapiga mchanga jo.
Maina Wanjigi.
Yeah, jo poverty.
Poverty ya
Ira inasema ati Maina Wanjigi. Nakosea shule yako heshima.
Lakini kaiko kwa
Usisahau hiyo ni
Yeah, je.
lesson. Unajua pia mwalimu at the end of the nini term kuna vitu hiyo checklist yake lazima kuwa complete.
Yeah. Mm. Yeah. Lakini pia
Watu wa Maina Wanjigi wameswim, lazima make sure wameswim.
lakini kitu nashindwa nani, ati nilikuwa nataka kuita Zack, na kitu nashindwa Rapture ni hii chuo yenyu hamjaiita nani hicho? Ule si inafaa kuwa ni kama patron.
Nani ho?
Ule mtoi wa Maina Wanjigi, Jimmy Wanjigi. Hajaitokea hata hiyo chuo.
Zi, hajaitokea
Na
Oh, that's the
hata kidogo.
akitokea anaweza kuwa rada.
nini? That's the
Anaweza kuwa rada mbaya.
Si unajua ni mtoi wa Maina Wanjigi. Yeah.
Aya.
But akitokea hapo anaweza kuwa rada, you guy. Itakuwa kuja pale jo like students, I want to teach you about working hard. By the time anatoka jo wallet iko missing. Yeah. It's not good students that go to Maina Wanjigi. We have an example.
It's good they got it. Kuna vitu
Yeah, Mr. Rapture. Hizo siku ungetaka kuwa an example to anyone's kid kwa.
Ah, zi. Hata hiyo ni kitu waga raya zimeficha mbaya sana. Ukisema mimi nilikuwa chuo gani nakwambia tu wewe ngojea.
Yeah.
Uone certificate.
Yeah.
Unajua kuna chuo zingine waambiage raya.
Yeah, you don't reveal.
Juu hizo zilikuwa secondary school.
Yeah.
Unajua hizi raya zingine zinaenda high school.
Yeah.
Ilikuwa
Yeah.
si bado tuko secondary school jo ilikuwa.
Yeah, lakini hii raya ni ya center bana.
Eh?
Hii ni ya center.
Eh.
Yetu ilikuwa ni, yeah, boys and center.
It was a center. Hmm?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh, wewe ulikuwa center.
Hata si high
Si ndio jo?
Mm.
or secondary.
Oe.
It was a center.
Guy, tuko tunavaa unajua yeah, naja nijichoche.
Center ya masomo.
Unajua
Mm.
Eh.
ilikuwa miaka 4 ilikuwa ngumu
Mm.
Eh.
kuvaa suruali na sehemu nyeti ni kubwa. Tembea na suruali ovyo ovyo kama kijana mdogo.
Eh.
Lakini umebeba mali ya wazee.
Ay, you guy just ah, zi zi zi.
Lazima tujichoche hii guy. Hakuna.
Unajua at least mimi nilikuwa navaa ka trouser high school jo.
Yeah.
Jo, nyinyi mlikuwa mnapigilia ka short jo you guy.
Yeah, jo tunakaa jo kaa tumfungwa, si mfungwa.
Eh? Eh?
Tuko tunakaaje jo?
Eh?
Nachoma picha sana.
Eh.
Alafu unajua ni tradition, like that's like one of the things hiyo chuo itaichange.
Mm. Mm. Mm.
Hata like 90 years from now, kale kabuda kalisemaga hiyo lazima i-maintain.
Mm. Ah.
Unajua hiyo ka red na ka blue jo zinatandikana.
Hiyo ka short. Eh.
Zina clash hapo jo bila kujua sijui kunaendaje jo. Yeah, so alafu jo acha turudi mpaka masaid za Meru. Tushaibongaga jo Meru governor, si ndio?
Mm.
Na story ilikuwa ile time kunasemekana kwa inauguration yake alichotea gahazi yake.
Mm.
Inasemekana ni 1.2 million perform, si ndio?
Mm.
But sasa of course hiyo time alideny hiyo story, nakumbuka alikataa hiyo story kabisa.
Eh. Mm.
But this time aliamua kaa mbaya mbaya jo.
Mm.
So kuna vile amepatia hazi yake job.
Mm.
Sijui ka hiyo jo, hiyo title ya hazi yake ni nini? Mmecheki jo?
He is Dema Youth Patron.
Mm.
Yeah, the youth patron.
Mm.
Mm.
Yeah, ama the yeah.
Actually, sijaijua hata hiyo position exist.
Mm.
Jo, si ndio jo?
Ah, ilikuwa inakuwaga hiyo position.
Yeah, so kama the youth. The youth patron, azi wacha tuanze na youth jo. Unajua kuna youth kwa hao.
Mm.
Oh, ah. Youth.
So the youth ukisikia kitu kama hii una feel aje?
Well, okay, na feel tuko represented. Kuna slots za youth zinaenda zikishow up miraculously.
Yeah. Yeah.
Lakini shida ni wenye wanaoccupy hizo posts.
Yeah.
Juu unajua kama ni youth inafaa kuwa like it's someone who's an address issues, who understands vitu za youth. So ukipatia mtu, by the way, mjamaa ako how old?
Huyo youth husikia na sijui jo iko how old jo. Mimi najua tu yeye ni youth. Ni the youth patron tu.
Eh?
Sura tu ndio ikae youth, lakini najua if you are youth at heart haijalishi.
Ah.
Ai, hawa wanaangalia heart, eh?
Saa shida ni heart.
Ah.
Heart yako inaweza kuwa ndani ikiscream I'm not a youth.
Ah. Alafu unajua ule mother anajua huyu ni youth.
Yeah.
Sisi ndio hatujui.
Yeah, oh, yeah.
Unajua wali meet jo you guys.
Yeah.
Anajua kamera hii hufanya.
Yeah. Kuna mtajiti rada kwa nini tunacheka ni madha mwenyewe huyo Meru gavana anaitwa Kawira, si ndio?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Eh, okay.
So yeah, niko nasema
Okay. I'm for the slots.
yeah.
But I'm not for the people occupying those slots.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So see, I think kulikuwa natutolea zile za ovyo za Kawira alipatia na Kawira.
Yeah. Acha. Kawira alipatia na Kawira.
Yeah. Yeah, hakuna shida tu.
Ah, hakuna problema, hakuna problema.
Yeah.
Lakini sasa mi nashindwa juu huyu youth, huyu buda anakaa kona youth kwa hao.
Yeah.
Sasa wanaambiaje huo mtoi?
Yeah. Oh.
Juu kama buda ndo anawakilisha youth na wako sijui huo mother anakaa ni kako.
Yeah.
Haizi kosa mtoi yako 16 17 huko.
Yeah. Yeah, vile mtu yeye azoee.
Inabidi mtoi azoee akisema yeye ni youth anaambia "Oh, unajua unataka kukosea baba yako heshima.
Yeah. Yeah.
You don't know the youth of this house."
Alafu unajua usemaga
But
Eh, eh.
life begins at 40 jo. Yeah.
but coming to think of it, ye mwenyewe ndio Kawira mwenye amepewa hiyo Kawira.
Mm, mm,
Yeah.
Eh. Yeah.
Lakini si unajua life begins at 40.
eh, mm.
Yeah.
So atakuwa youth mpaka ka 75.
Atakuwa ka youth.
Yeah.
Yeah, jo. Si mtu, si youth uishiaga 35.
Ah. Ah.
Mm.
Sasa atakuwa youth mpaka ka 75 jo.
Ah, Kawira ndiye anajua youth ni nani.
Yeah, jo, like
Unajua sisi labda tuna watu raya na gita, tunamuita mzee.
Mm. Mm.
So unajua pia mawife pia waga wanajichocha. Zile wewe unajua uzee wake wewe. Huu ni kijana.
Sasa hiyo raya.
Napatiani details.
Hapatia ni detail.
Yeah.
Huyu ni kijana.
Yeah.
Hey.
Sasa hiyo raya ikiingia huko Meru kwa mabaa.
Mm.
Hawa madha wa kuuza tei.
Mm.
Niko sure jo ina rankiwa mbaya.
Yeah.
Huyu ni kijana. Nyinyi msiulize maswali.
Ni kijana.
Huyu ni kijana. Unajua anapata gigs za kucheza gita.
Yeah, yeah.
And then unajua pia lazima pia waangalie gigs.
Yeah.
Because hii raya ni musician.
Mm, mm.
So ukimhire si ati una hire mzee.
Yeah.
Una hire the youth.
Si ndio je?
Kwa bar.
Alafu aja hii story imenikumbusha ujinga fulani kuna nasikiaga back in the days.
Kuja.
Ilikuwa gati Patafalo inaimba ile Killing Me Softly. Strumming my pain with his fingers. Kila kitu. Unajua ni chafu jo. Mliwaisikia ujinga? Hiyo ni chafu jo.
No.
You're strumming my pain. Ni chafu.
It is.
Hajaisikia? Hamjakuwaisikia? Of course Ian Oli kwa young sana.
Ebu repeat. Ebu repeat the
Ilikuwa ni strumming my pain with his fingers ama? Yeah, kama hiyo.
Nyinyi mlikuwa hiyo ngoma, juu sisi tulikuwa na ingine.
Wacha nisikie jo.
Hey, youth mlikuwa misled jo.
Oh.
Yeah, jo. Strumming my pain.
Haya.
Yeah, strumming my pain with his fingers jo.
Sa
Yeah, jo. Yeah, so ilikuwaga mafala zinasema jo, unajua inamaanisha nini jo? Unachezea ile kitu na vidole jo. Yeah.
Hiyo strumming.
Yeah, jo. Alafu unajua ilikuwa pata mabesti zako ni raika kina Rapture hivi.
Straight from Maina Wanjigi.
So inabidi jo. Yeah, jo. So kama inawanjiki, hamko mnasema hivyo, just strumming my pain.
Hizo ngoma za kitambo zote nakumbuka kuna moja ya Salt and Pepper.
Yeah.
Hiyo siwezi sahau.
Oh, let's talk about sex, baby.
Hiyo ilifanyaga jo nikaonwa wona mother jo.
Yeah.
Nilisikia kwa radio alafu nikakamka. Mother akasema, unasema nini? Unasema nini jo? Alafu unajua mother pia hiyo time hawakuwa wanajua meaning ya jina sex.
Mm. Yeah.
So walikuwa wamesikia pia hizo area za mabaa nini.
Yeah.
Kuna hii wimbo ambayo inaambia watoto wafanye ngono.
Yeah.
Nikiona mtoto wangu akiimba nitamchapa jo. Nilionwa jo. Kutoka hiyo siku hiyo ngoma siimbagi jo.
Yeah. Yeah.
Nakumbukaga hiyo wo jo.
Yeah, so jui ni atukiwa watoi kulikuwa na hii ngoma ilikuwa inaenda, let's talk about sex baby, let's talk about me and me, let's talk about na, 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 na.
Let's talk about you and me. Let's talk about all the good times, all that you.
So ulienda ukiimba hiyo Mathare. Pia wengine Mathare na that song they don't go.
Watu walikuwa wananiangalia kwa barabara, wa madha wa sukuma.
Yeah.
Huyu ni mtoto wa nani?
Ameharibika.
Huyu ni mtoto wa nani?
Yeah.
Umesikia ile wimbo anaimba? Sasa before hata mother afike kwa keja alikuwa ashapata news.
Yeah.
Kwa duka, kwa kuchoma mahindi.
Mtoto ameharibika. Ulifika ukatandikwa je.
Nilitandikwa mbaya sana. So,
Lakini sa nini back to Kawira jo. So Kawira amepatiwa job. Mnaona kuna ubaya? Like wife kupatiwa job na hazi kupatiwa job na wife. Kama wife ni governor. Kuna ubaya? Mr. Ian, tuanze nawe.
Of course, mi sioni shida because it's the wear of the shoe.
Yeah. Mm.
Who knows where it pinches.
Okay. Yeah.
Na since huyu mother amejieka kwa boots za hazi yake, anajua shida zake na maybe yeye anajua Kawira anaweza chapa.
Yeah, yeah. Okay.
Eh.
Yeah, Mr. Rapture.
Mi naona tu ni vile gava inaenda you guy.
Mm, mm.
Sababu si unacheki hata serikali vile imetengenezwa ni mabeshte ndio walipatiwa position.
Mm.
Si uliona?
Yeah, yeah, yeah.
So huyu mother mi sioni vibaya akipatia huu hazi yake.
Yeah, yeah.
Sasa tu raia za kawaida. Nyie muone vile serikali inaenda.
Mm.
Mandugu wampatiana and then sio unajua hii raia.
Mm.
Sema hii raia ndio ilikuwa na yeye from the beginning.
Yeah, I think alitoa hizo like he believed in me when no one did.
Kuanzia
Mm.
Because zile raya zilimpatia certificate ya UDA ziko hii ni ujinga gani? Because hizo elections no one needs to believe you.
No, si, oh, yeye alikuanga nini? Yeye alikuanga independent.
Alikuwa independent. Oh, but still si pia alikuwa na support Ruto. Acheki. So kwa independent lakini bado unatumia ile nini ya Ruto kujipush to the next level jo.
Yeah. Mm.
Yeah.
So alisaidia sana because hii raya unajua hatujui ni nini ilifanya.
So unaona alisaidiaje kwani? Apart from kwa kijana. Yeah.
Si tunajua tu ni bwana, lakini hatujui ni nini ilifanya.
Mm.
Ndio ikuwe he believed in me. Unajua wife akisema Hazi alibelieve na yeye, haujui ni belief gani jo.
Yeah.
Unajua hapa hivi mambo ni mingi.
Alafu kuna hiyo nini jo, pia on the other side of wives kupatiwa job. Unajua pia Rachel Ruto jo amekuwa like pale State House jo, mpaka anapiga picha na have private meetings hapo. So I guess ni hivyo jo, kama president anawak na bibi.
Na
What?
Ana
Yeah?
ashaamua every month anataka rende huko.
Yeah. Yeah, jo ameamua jo hata nafaa kwenda kuomba. So Rapture jo tutafutie ujanja jo tuende State House jo. Si tuko tayari kwenda kuomba.
Mi nataka kujoin hiyo church.
Zi mimi nataka kuwa pastor.
Mi sitaki nataka kuwa pastor kabisa. Hiyo fungu la 10 lazima tukule je you guys. Unajua sasa hii round hii dream ya mapasi si kutengeneza kanisa, ni kuhubiri State House.
Yeah. Yeah.
Wanajichocha.
Nilicheki jo ametokea, ulicheki wala alitokea kwa
Eh.
Ah.
sijui place kama Nyeri.
Eh.
Wala tulikuwa tumesign MOU na Rais Ruto.
Eh.
Nataka kuje.
Oi.
Cause unaona sisi pastor tuko vizuri. Mmoja alinibamba, tuko vizuri spiritually.
Eh.
Eh.
Lakini hapa economically ndio tunaona hakuendi vizuri.
Eh.
Kashindwa joka huko poa spiritually, kwa nini nataka economically?
Eh.
Yeah, nataka hizi, nataka nini za dunia jo.
Eh. Ya dunia raya lazima hata niliona kuna mapasi wanasema kulikuwa na nini kapact, ati kuna ministry inafaa kutengenezwa yao.
Yeah. Yeah. Yeah, Christian Affairs.
Ulichekia story?
Yeah, si ndio nakwambia
Ministry ya
Hao ndio walikamia hivyo jo kiraya.
kulikuwa na MOU. Yeah, ni hao.
Dream jo ni State House.
Yeah, jo.
Eh.
Mpaka kitu ni mama ni paka kuna kamadha.
Mm.
Kulikuwa na hiyo rais tunagoja MOU, unajua.
Na tunajua ile we know you have big plans for us.
Unajua. Yeah.
Unajua.
Sasa unajua pia tu pastor tumjaka tuko pahali like sasa hii ni ujinga gani bwana? Sasa they are going to discriminate. We are all Christians. Jesus does not know UDA.
Eh. Eh.
Jesus does not know ODM.
Mm.
Mm.
Unajua hiyo?
Eh.
Yeah, he's the king of kings.
He's the king of kings. What is happening?
Mm. Alafu mapasi.
Ruto asianze hiyo bwana.
Asianze hiyo mchezo bwana.
Yeah, jo.
Hiyo mchezo ya kudiscriminate maombi hatutakubali. Mama Rachel Ruto tunakuangalia.
Maombi ya Lake Region.
Si ndio jo?
Mama Rachel Ruto, usifikirie ati ule Mungu unaona ni tofauti. Ita sisi tukule hiyo sadaka, kwani tutakula hiyo fungu la 10 lini? Ita sisi Christmas mama.
Alafu hapo ndio wanaambiwa jo, nyinyi ndio mliombea Raila jo. Tulieni jo. Hiyo inaishia jo hapo.
Alafu unajua bado kuna mapasi wenye wameanza kuchomea mapasi wengine.
Yeah, yeah.
Unajua mapasi wanaitanaga kwa machurch. Kama wewe uko na church hapa hii area, mimi niko na church mahali kama Umo, na kuita unakuja kuhubiri.
Mm.
Yeah, yeah.
Wameanza kuchomeana jo. Because unajua kuna wale wamehubiri State House na kuna wale bado hawajahubiri.
Yeah. Yeah.
Unasikia umeita raia kuja kwa church kukuchomea.
Yeah.
Kama wewe hapa sasa mhubiri wa hapa, unajua hajawahi hubiri State House. Sasa nataka mumuombee ndiye aweze kupanda ngazi. Kanisa ionekane huko. Basi amekaa hapo.
Ndio Ruto akuje.
Ndio Ruto akuje jo. Wameanza sasa ukiitwa huko ni kama CV because every day, every week wanahubiri.
Yeah, jo. Wanahubiri jo hapo jo State House jo. Lakini kwanza sticking na nini jo, na story za watu wako familia na State House jo. Kipchoge alishinda, ilikuwa marathon,
Then
Berlin,
ilikuwa Berlin, eh?
Berlin Marathon.
Berlin, yeah.
Ali break his own record.
Ah, yeah. Yeah.
Na he also broke the world record also in Berlin.
Yeah. Oh, no human is limited, eh?
Yeah.
Yeah.
Yeah. So nyinyi kama limited humans mnachukua je story jo? 'Cause me of course, say, like the goat kabisa.
Yeah, he's the goat.
Ikikam to hiyo story.
He's the goat.
Hajaishindwa ama ala ashaishindwa.
Yeah, jo. Unaona hata manini wanaga shughuli jo. Like unajua Ethiopian yote ule kushindana na Kipchoge jo.
Kenenisa.
Lakini unacheki vile wewe unamjua, si hatumjui. Lakini siku za kina Gabre Haile Selassie tulikuwa tunajua. Kwa sababu walikuwa wanashinda, tunashinda, wanashinda, lakini ingine inakuwa Kipchoge, Kipchoge, Kipchoge.
Yeah. Mm.
Yaani akishindwa lazima akuwe ni mgonjwa.
Lakini kuna kitu niko na issue nayo ni hizi raya, after the end of the year kuna kuanga na ile Laureus, inaitangwa Laureus awards, eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio inakuanga the most prestigious for athletes.
Yeah.
They have never given it to Kipchoge.
Yeah. Ah, hiyo ni shauri.
They've never, even after akimbia 159 and then later
Hiyo ni shauri yao. Yeah. 'Cause hiyo ilikuwa special condition unaweza jitetea, but kama hii ingine.
ni sawa, but after that he won the Olympic. So he retained the title ya Olympic, which is very hard, na alikuwa ameshinda marathon kadhaa hapo hivo.
Yeah. Yeah.
So at the end of the nini, the season ama at the end of the year, kwa hiyo Laureus they always give it to some, I don't know, ati most alafu yeye anapewa ati most improved.
Oh, okay.
So pia hiyo ndio kitu hiyo ushindwa.
Lakini Ira ndio alikuwa ukasema kumebambika na yeye juu ya like support team yake.
Nilikuwa nimebambika mbaya sababu mi unajua Naonaga zile raya zinapeanaga maji hapo.
Yeah.
Sikuwa najua kila mtu ako na raya yake.
Mm. Mm.
Mpaka hii ya Berlin ndio walitangaza kuna raya yake, because vile mbio ilikuwa inaendelea, kuna raya ilikuwa na bike.
Yeah. Mm. Mm.
Kamlami juu kana kanyaga kana overtake raya, alafu kana alikuwa mbeba bag.
Mm.
Akifika hapo mbele unaona kila mtu amefanya hivi.
Mm.
Sasa ile raya inakuja inachukua yake, inachukua yake. Sasa kuna ule tu Kipchoge alikuwa anachukua.
Mm. Mm.
Sasa ndio Wakenya wakaambiwa hii sasa ndio raya upatia Kipchoge maji.
Mm. Eh, eh, eh.
Unaona?
Mm.
Sasa watu wakaanza kujiuliza, ai, hii raya si ni mlami jo.
Mm.
Mbona asichukue raya?
Kamse fulani ka LD.
Ka LD kale kanatoka teke hata hakuna bike.
Mm. Yeah, Kericho.
Kanatoka teke na gunia na maji. Kipchoge niko mbele, niko mbele, niko mbele. Akifika hapo mbele.
Ni ka hype man pia.
Nika hype man.
Yeah.
Kumbe
Eh.
Kwa track.
hatukuwa tunajua je you guy.
Eh, eh, eh.
Hatukuwa tunajua jo.
Mm.
Kumbe alikuwa na raya ya kutoka Ocha.
Mm.
Alikuwa na raya kutoka Ocha before huu mlami.
Mm.
Ilikuwa inakimbia na hiyo haba.
Yeah.
Lakini wakabaki wamekatisia na ile mbio yenye alipotea masikio.
Mm.
Unajua kuna mbio alipotea masikio jo.
Yeah, hiyo sijasikia.
Hujasikia?
Yeah.
Kuna marathon fulani alishindwa jo keraya.
Yeah, oh.
Jo, kumbe aka karaya jo kalikuwa anataka kuongezwa salo.
Kwa Monza.
Mm.
Oh, ilikuwa gani?
Oh, Monza. Eh.
Monza, Italy.
Oh, Monza iwaga Italy. Eh, eh, eh.
Eh,
Mm.
Walikuwa na karaya ka Kenya jo you guy.
Mm.
Kakamwambia Eliud. Unajua umenilipa mshahara same ile kila mara na unavunja rekodi.
Mm.
Unavunja rekodi.
mara kwa mara.
Tunaenda Italy hata ile hoteli unalala. Unaniweka huko nje. Huwezi kunikaribisha hata nione hata hao Mata Motel, Italian Motel.
Eh.
Wewe kalie jo. Eliud ananiambia wewe kazi yako ni kuleta kubeba maji, sasa unataka kuleta na mambo mengine kwa kazi.
Eh, nataka kuleta mongrel arrangement. Eh, kamwambia taki ya mongrel arrangement.
Jo, hiyo raya kumbe ilikuwa serious.
Eh. Eh, eh.
Ambia ile nimekwambia hiyo mbio yenye tunaenda usiponiongeza mshahara utajionea na macho. Mimi nakwambia utajionea.
Eh.
Hiyo raya ikamwambia, fanya ile kitu utafanya.
Eh.
Vile alienda kukimbia you guy alimpatia maji jo, raya ikapotea masikio.
Eh.
Eliud, this one for you.
Eh.
Sasa zile raya zingine zinakimbia, zinaenda kupatia hizo raya zingine mbele, raya ikimbii.
Mm.
Kwani wewe kumpatia maji? Ah, huyo amalizi. Ngojeni mtajionea Wakenya. Mnasema no human is limited. Ngojeni mtajionea. Mtu ataongeza mshahara ama alete mzungu.
This is my challenge now, eh?
Eh, every human is limited, eh?
Every human is limited. Okay, raya.
Eh, ani alikuwa hapo. Kwa nini happen ya maski yake?
Ilijifunga jo you guy.
Yeah.
Airlock.
Oh.
Unaona
Ilikuwa ni black science.
Yeah.
vile unashindanga ukinini ukipanua mdomo masikio ifunguke, eh.
Mm. Yeah. Oh.
So Kipchoge was like that the whole race.
Yeah. Yeah. So watu wanasema kamseka alikuwa huko mbele.
Kalikuwa huko mbele jo keraya jo.
Yeah.
Kakaambua endo mpatie hii chupa.
Mm.
Akikusa namna hiyo maskini inapotea hiyo mbio inasimama. Alafu wewe sasa unaongezwa mshahara. Sasa kalienda kumngoja huko mwisho sasa amemaliza.
Mm.
Unataka aje Eliud? Pale unataka tuongee mambo ya mshahara ama tu?
Ama rekodi zingine zikipotea.
Akasema wewe huko kasi. Wewe unataka kuniharibia CV na vile nilikuwa nimeenda vizuri. Hapo ndio mlami alikujia jo you guy.
Yeah.
Mlami mwenye ajui black science jo.
Make sure masikio itakuwa blocked.
Eh?
Yes, I, yeah.
Yeah, jo. So tukimalizia acha tubonge juu ya hii story. Kuna huu msee tulienjoy last week, eh? Best yetu fulani inaitwa Self-Made. So Self-Made ni ule msee tulikuwa tunasema alikatiwa na kamsee LD, si ndio?
Mm.
Alafu apart from LD pia akaishia, alikatiwa na msee mwingine pia, ilikuwa wapi? Dubai, akakatiwa hapa Nairobi.
Mm.
So msee jo alitudungia jo last week Friday kwa live, akatuambia jo it gets worse jo. Kuna time ameenda nini inaitwa? Ilikuwa Berlin.
Yeah, the same marathon too.
Yeah, hiyo area marathon.
Hiyo yenyewe watu wanaepeshwa.
Wacha tubaki tu Berlin.
Watu
Yeah. So akiwa Berlin
eh,
akapata na msee wa Kenya. Alafu ile wakafikiri ni wao ni mabeste. Msee kahepa na luggage yake jo. So kamsee kuhepa na luggage, pia alihepa na simu. Na simu siku hizi zinaweza kuwa Naweza trackiwa, si ndio?
Mhm.
Mm.
So akaenda kutafuta usaidizi kuza kuko na place, hakuwa na do yoyote. The first thing alisema, alienda kwa police station.
Kwa police station.
So kwa police station za Ujerumani jo analengwa tu, hakuna mtu ako na shughuli.
Kwanza
Yeah. So akamwa wacha niende kwa embassy. So akaishia kwa embassy. After kwenda kwa embassy ya Kenya, akamit kabuda fulani jo kamluya.
Mm.
Kakamwa jo mi naenda kukusaidia.
Mm.
Kakachangamka chap chap, kakapigia makarao wa Germany, wakatrace bag.
Mm.
Ile raia ikadungiwa, kaambiwa ni aje, rudisha bag. Alafu after kwamba irudishe bag, sasi mseka kwa like ni sawa, lakini akamluya kana wako embassy kaambia ni aje, situende hivi jo, at least niku keep company tu, tukunywe kachai hivi, tukunywe kajuo. Hapo ndio mambo ikaanza kwenda
Mm.
segemnege.
Segemnege.
Yeah. Ama ni segemnege.
Segemnege.
Yeah, so wacha tuanze na Ian jo kabla tumalize na hii raya, because yeah. So unaonaje hiyo story, Mr. Ian? Like last week hii raya ili as a scientist ilituambia shida ni pheromones.
Mm.
So saizi I think hatuwezi doubt hizi pheromones au msee jo, si ndio?
Mm.
Mm.
Shida ni pheromones zake vile zinareactia Waluya mahali kila mahali wako hii dunia.
Yeah. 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 Anafanya like
Yeah, like I've heard about you.
you make me lose myself, eh? Aja zile.
Eh?
Yeah.
Huyo msee kwa hiyo nini, kwa ni consulate
Mm.
Yeah.
ya Kenya. Aliona tu ira yeye kiwakina kwa like wow.
Yeah.
The legend.
Mm.
Let the man himself. I cannot believe my eyes.
He's brought himself.
Yes.
Yeah, ama ni vile najua vile wasa wa US husema.
Ah.
Like he's brought his own ass, man.
Ah.
Yeah.
Yeah. Yeah, and you're like instead of he brought himself, he brought his own ass.
The bro is not us.
Yeah, like unajua ira inaitwa
Yeah.
Eh.
Rapture ina claimingi jo ni detective jo.
Eh, mi ni detective jo.
Yeah, so vile ulisikia hii story ilibidi we investigate what happened.
Hiyo raya yako hiyo. Eh, nili investigate kabisa na hii ameipata correct.
Yeah.
Eh, pheromones za hii raya zina attack Western Province ya Kenya jo in a major way jo. Anyway, jo anapatana na Kamlunje.
Yeah.
Ah, bro umetumwa na Mungu. Bro, ah. Unajua nilikuangalia nikaona ah, huyu Yesu kwa makosa. Yaani umejileta mpaka kwenyewe.
Yeah.
Hii nini bag kupotea, kila kitu ilikuwa God's plan.
Eh? Hmm? Kila kitu ilikuwa ni God's plan jo.
Yeah, yeah.
Mpaka hii raya ikaona hizo pheromones jo zimeiattack, ikabidi lazima waende kejani jo you guy.
Mm.
Yeah.
Eh, kucha nataka nikuoneshe pace.
Yeah.
Unajua hapa palini lazima upate mahali pa kutulia tulia palini.
Yeah.
Haya.
Yeah, yeah.
Eh, raya ikapelekwa kwa keja jo you guy jo.
Mm, mm, mm.
Keja moja iko sawa kabisa.
Mm.
Unataka kutumia nini?
Mm.
Hapa palini si lazima ukunywe chai. Najua hiyo ndio ile beverage yetu, lakini hapa si lazima ukunywe chai. Unaweza taka milkshake. Eh?
Eh.
Eh?
Unataka milkshake. Hiyo ni mzuri na wewe.
Cappuccino.
Sababu unajua tutakuwa tunaingia kwa biashara ya milkshake.
Eh.
Eh, shindwa ni nini mbaya?
Shineni biashara gani?
Eh, na insist jo, sitaki milkshake.
Eh. Eh.
Eh, jo. Raia ikaanza kuget close, unajua pheromones zikianza kureact,
Mm.
Eh.
haujuagi vile una get close kwa raya.
Ni natural.
Eh, ni natural jo.
Eh.
Unataka sinema kani romantic.
Ne.
Sinema tu yoyote yani romantic yani yenye tunaweza kuona.
Na ni watu wawili kwa keja.
Eh, na ni wasi wawili jo, sasa unachalia na kuuliza jo movie jo romantic.
Notebook.
Eh, eh.
Eh, jo.
Ne.
Eh, hii raya jo ikaona no way jo. Hizi pheromones zimekuwa jo too much.
Yeah. Eh.
Usinikuse wewe, usinikuse tena nimekwambia.
Yeah.
Kavunja chupa jo raya.
Yeah.
Kuvunja chupa ikapata ile raya ilikuwa inangoja jo chupa ivunjwe jo. Mwambia, oh ah, I love it rough brother.
Let's break stuff.
Eh. Eh.
Ah, kumbe you love it rough kama mimi. Ikabaki imebaki na vest. Jo, ikasema hata mimi nilikuwa yani mpae chuto. Tupikane machupa alafu tumalizane na mapheromone baadaye kwa kiti.
Eh.
Eh, jo, alafu unajua judo ni game ya kushikana mnaanguka pamoja. You guy kare so. Eh, na kushika alafu inaanguka na wewe kwa kiti.
Eh.
Na iko na nguvu kukushinda.
Jo.
Yeah, alafu judo siwaga ukishinda msee unabaki juu yake.
Jo.
Yeah,
Yeah.
Imeshinda hiyo
for some time.
Yeah.
Mm.
Yeah.
imeshinda hiyo raha inabaki jo juu yake jo, you guy jo.
Yeah.
Alafu inabaki hii sehemu ya chini jo. Itaki kushika huku kwa shingo jo.
Imekuwa huko chini.
Imekuwa mwana huku chini jo kiraya jo.
So nasema huyu msee akitupatia the whole picture.
Yeah.
Yeah.
Hakutupatia the whole picture jo. Pale kwa keja jo ilikuwa ni noma.
Lakini lazima ujue pia set the mood jo. Play some music, unajua. Set the mood. The mood has to be right. I don't think mnaweza toka tu hata kama ametoka Berlin mwamwe tu ni movie direct.
Ali set the mood.
Yeah.
Ali set the mood. Wambia sijui kama kuna hii rekodi Sauti Sol, sijui kama unasichuanga vizuri, wacha niweke moja kwanza. Wakaanza na Lazizi, unajua lazima waanzie old school.
Old school.
Mm, old school.
Yeah.
Lazizi wangu we. Hiyo raha inakaribia karibia hapo. Alafu ikafika sasa kwa the latest ones.
Yeah.
Ikamwambia sijui kama unapenda, unajua msanii wa Sauti Sol ambaye alifunjika kutoka kwa kikosi anaitwa Chimano, akona Friday night ingine hatari. Akaweka Chimano Friday. Sasa hapo ndio vitu zilianza.
We gonna tear it up tonight. Yeah.
We gonna tear it up tonight. Me and my crew.
Tell-
Me and my crew are gonna tear it up tonight. Hiyo rena, unajua hizo lyrics? Hebu master hizo lyrics hapo. Kuna wakati tutazima rekodi waanze kuimba. And then ngoma ikiimba jo light jo zikachenjiwa jo kiraya romantic light. Dark blue.
Unalama jo. He has other plans.
Raili jioni anare kwa hiyo hao you guy jo.
Alafu bado iko kwa couch jo. Ila ya jo hata kama ni self-made pia waga inacheza na maisha. Yeah. Kwa sababu pia Yesu akikuokoa mara moja hivyo, lazima ujue siku moja utapatikana.
Jo.
Utapata tu kengine jo ni ka Bill Cosby jo.
Mm,
Glass. So ile ya Bill Cosby.
mm.
Wapatiwa glass unakunywa. Alafu unaamka asubuhi jo. Nashindwa.
Oh, ya Bill Cosby ilikuwa ni.
Kuna raia na track movement zake.
Yeah, jo.
I'm like,
Yeah. Hiyo ni kali. Unajua vile siku hizi kuna kuwaga na nini inaitwa nini ile? Hizi ma smartwatch. So the smartwatch waga zinachukua like ona burn calories.
Yeah.
Burn calories ngapi? Alafu unajua ukimove move hivi, hiyo inaassume uko juu ya tizi jo.
mm.
Sasa ukajua smartwatch inakwambia jo uliburn calories kibao. Shida ni nini?
Umehit target.
Yeah. Shida ni yeah.
Unaamka usha hit target. Uko like, what the fuck?
Jo, ukiamka asubuhi jo kiraya jo.
Si ndio jo?
Congratulations.
Shida ni unashindwa like hizi calories jo. Kwa nini una calories zingine huko nyuma pia?
Shida iko. Jo, shida iko wapi? Jo, raia imechangamka jo na boxer huko ukiamka.
Yeah. How was your night?
Inakuuliza tu, do you love eggs?
Yeah, how was your night? Eh? Ulilala usiku wa pono? Shida jo ni gani jo? Inakuwa ni usingizi wa pono.
Usingizi wa pono
Usingizi wa pono.
Yeah, jo, ulilala
jo you guy.
Mm.
usingizi wa pono jo. Unashindwa jo kunaendaje jo, eh.
Hiyo inakuwaga ni more fire jo raya.
Yeah, so hiyo imekuwa ni episode 5, si ndio?
Yeah.
Yes, sir.
Episode 5 ya The Weekend Update. Vile tulisema jo, bado hatuja get sponsor, si ndio? So of course, you can come to the IkoNini channel, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
As always.
Yes, but still, tafadhali, be the first person to break historia, be the first person to sponsor episode ya The Weekend Update, si ndio? Yeah?
Yes, sir.
No human is limited.
Yeah.
Yeah, no human is limited jo. Yeah. Yes, unajua yani kama sivyo unaweza jipata Berlin ukisikia we gonna tear it up tonight jo.
You gotta take it up tonight.
Yeah, jo. Alafu this time unashindwa jo, mtu sikuwa nafikiria jina yake ni Lambert Wekesa.
You guy, cheza chini, cheza chini jo you guy. Pheromones zangu haziko huko you guy. Haziko huko. Unajua mimi Islando jo nilikuwa nakalia mawe jo.
Yeah.
Nimekalia mawe miaka mob. Nimekalia mawe miaka mob sana.
So nataka kutetea ati mawe imeharibu mishipa za rasa.
Imeharibu you guy. Mimi nikaa mbao. Hata nikisimama hivi kiraya. Raia anasema, hutaniumiza.
Yeah.
Naambia, fanya ile kitu ulikuwa unataka we. Nasema,
Ang'eyo ni awuoyo taka taka, nyako atemo mana pakia paka.